Njia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Fungu la 39. Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au u kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao wadogo zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Sasa katika maelezo haya na katika muktadha huu, kutembelea wagonjwa, kutembelea wajane, kutembelea wafungwa, eti ukifanya hivyo unatembelea Unatembelea Yesu.
Yes.
Kwa hivyo leo tunashukuru Mungu ametupa neema ya kutembelea Yesu. Sasa ninyi ndiyo Yesu. Ninyi ndiyo Yesu, tumetembelea Yesu. Siku Yesu atakuja, atatuambia hongera, mlinitembelea. Nilikuwa jela, mkanitembelea. Ninajua kuna wengine hapa, mko hapa kwa sababu ya makosa mliofanya. Lakini pia ninajua kuna wengine mko hapa kwa makosa ambayo hamukufanya, mlisingiziwa. Lakini kwa vyovyote vile, hakikisha unapokuwa hapa ufungwe kimwili, lakini kiakili na kiroho usifungwe. Na uhuru ambao ni mkubwa, ambao unaweza kujitangazia katika maisha yako ni uhuru wa kuwa na Yesu moyoni. Unaweza ukafungwa kimwili, lakini Yesu akiwa ndani ya moyo haujafungwa. Mtu mwingine anaweza kuwa pale nje yuko huru, hajafungwa, lakini kiroho amefungwa. Hakikisha unapokuwa umefungwa kimwili, usiwahi ukafungwa kiakili na kiroho. Hapo ukiwa hapa hivi, tembea kama mtu ambaye ako huru kabisa kweli kweli ndani ya Yesu. Ndani ya Yesu. Kuna mtu mmoja alikuwa amefungwa, na kwa sababu alikuwa na ghadhabu na hasira nyingi, mtu mmoja akavaa, gavana mmoja akawa amevaa kanzu nyeupe na amebeba Biblia, na alikuwa ameamua kwenda kutoa msamaha. Lakini alipofika pale gerezani, mtu mwingine akasema, sitaki kufuatilia vitu vya upuzi kama hivi. Na wakati wamerejea na ameambiwa kwamba yule jamaa alikuja ili awatangazie uhuru wenu, alilia sana. Na habari ambayo ninayo kuhusu kisa hiki, yule jamaa alikosa kupokea uhuru wake, tangazo lake la kufunguliwa, si kwa sababu ya msamaha huku umetolewa, lakini kwa sababu amekataa msamaha. Wengi wetu watakosa kuponea kwa sababu moja peke yake ya kukataa msamaha. Yesu ametoa msamaha mkubwa wa kutusamehe dhambi zetu, kutusafisha, lakini wengi watakosa kwenda mbinguni sio kwa sababu msamaha haukutolewa, watakosa kwenda kwa sababu walikataa msamaha ambao Yesu aliwaletea. Ninaamini jela huwa ipo ili irekebishe tabia, na hakuna kitu ambacho kina uwezo wa kurekebisha tabia kama neno la nani? Neno la Mungu. Mimi ninajua kuna watu neno la Mungu limewahi kuwashughulikia, alafu serikali inaona huyu mtu amekuwa mzuri, kwa sababu neno la Mungu likikushughulikia basi wewe unasimama wima. Unajua kiboko hakibadilishi mtu. Kuna watu unaweza ukalala uchape uchape, akiamuka anasema kwani umefanya nini? Si uendelee tena. Lakini neno la Mungu likiingia ndani yako linaingia kama vile Waibrania 4:11 inasema 12 inasema linaingia ndani ya nafsi mpaka na mifupa inakoroga koroga, inafanya sayansi ya upasuaji mpaka watu wanaweza kusema kwamba huyu ni mtu ambaye alikuwa ametushinda. Hata na wale ambao wanakusimamia hapa gerezani wanaanza kushawishika, hapana, huyu sio yule fulani ambaye huwa tunasukumana na yeye, ni kama kuna kitu maalumu ndani yake. Na hawa ndio wengine wanafanya mapendekezo, wanasema hapana, hata huyu asimalize kifungo, huyu asimalize. Neema ya Mungu imemshughulikia. Na ukirudi back to the society, wanasema kweli huyu mtu amekutana na Yesu. Na ningependa kuambia hivi, kama haukukutana na Yesu pale nje, wacha hii iwe ni fursa yako kwamba utakapokuwa unatoka kwa hili gereza, huo umetoka na dhahabu, sio ile ambayo inachimbwa hapa, dhahabu kubwa ambayo utakuwa umetoka nayo hapa ni kumwamini Yesu. Yaani utoke nayo hapa, utakuwa umeongeza bonga point kwa maisha yako. Kwamba nilijaribu kuhubiriwa pale nje haikuwezekana, lakini nilipoenda Kendege GK prison nilitoka na kitu kingapi? Kimoja. Nani? Yesu. Yesu moyoni. Neno libarikiwa kwa jina la Yesu. Amina.
Amina.
Tunaomba. Mtakatifu na Baba uishie juu mbinguni, tunakabidhi watumishi wako hawa mikononi mwako wanapotumikia vifungo vyao. Tunaomba neema yako nyingi, neema ya kustahimili, neema ya kukuishia, neema ya tafakari. Mambo mengine ambayo waliacha nyumbani, familia, wewe ambaye haulali, Baba wa mbinguni, tunaomba uendelee kurekebisha mambo ambayo wao wanapokuwa hapa hawawezi wakayashughulikia nyumbani. Uendelee kusimamia familia, chumi za pale nyumbani. Mapenzi yako yazidi kutimizwa katika maisha yao. Tunakabidhi pia maafisa wa gereza hili wanapowatunza hapa na kuwasimamia. Tunaomba uwape neema ya upendo, waingiliane na kusaidiana, kwa sababu sisi sote ni binadamu ambao umetuumba kwa mfano wako. Zaidi sana tunaomba kwamba msamaha wako uwafikie, na wanapotumikia kifungo hapa, ndani ya mioyo yao wajihisi kwamba wako huru na huru kweli kweli, kwa sababu uhuru unaotutangazia ni mkubwa kuliko ule uhuru ambao binadamu na dunia inaweza kututangazia. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.